Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope takuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview na kutanisha na Mr. Pimbi. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss huyu mshikaji, ni huyu hapa. Unafahamu bifu ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Pimbi pamoja na Dudu Baya, au sio? Dudu Baya bana, Konki Master Oili Chafu alimwambia kwamba Mr. Pimbi aombe msamaha kwa sababu Mr. Pimbi alimdhalilisha Dudu Baya na Dudu Baya akasema kwamba ukimdhalilisha ni kama unaidhalilisha familia yake, nitakupitia kama upepo. Sasa Mr. Pimbi hadi leo hajaomba msamaha. Tuko naye hapa tunapiga naye story tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Habari mpigia simu Dudu Baya kumwomba msamaha, vitu kama hivyo. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Safi safi mzee baba, mambo ni aje?
Kwema?
Ah, kwema, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Bado hujaomba msamaha na hujakiri kosa kwa lile ambalo ulikuwa umemfanyia Dudu Baya
Niomba kwa nani?
wa Konki Master.
Kwa kosa lipi sasa? Yaani kosa gani nimelifanya mimi la kuomba msamaha kwa huyo Konki Master?
Si kumdhalilisha,
Nimemzalilishaje?
kumwambia kwamba ana kazi aende akafanye kazi kwa manguruwe.
Kwa hiyo siku hizi kusema ukweli ni kumzalilisha mtu. Yaani ukizungumza ukweli tu basi wewe umemzalilisha mtu. Basi watu watakuwa waongei. Yaani watu watakuwa waongei, hata maofisini huko watu watakuwa waongei. Hata mtu ukikosea basi watu watakuwa wazungumzi na wewe. Kwa sababu ukisema ukweli umemzalilisha mtu.
Kwani watu watasema kwamba maisha ya Konki wewe yanakuhusu nini? Yaani uongee ukweli umpe Konki, wewe ni nani wa Konki?
Ah, sasa Konki si kweli maisha magumu, kazi hana. Sasa ukisema hivyo ni kosa? Si unasema ili wadau mbalimbali wakiona wakiwa na huruma wamsaidie Konki Master.
Wewe ni CEO wa Pimbi Empire, Konki pia ni CEO founder wa Mamba 24 TV. Wote mna makampuni, huoni kama naye ana kampuni kama lako?
Ana kampuni, sio kampuni. Konki ana kampuni. Sasa kampuni ile Mamba sijui TV utafanisha na Pimbi TV? Zaidi ya miaka 6 7 Pimbi TV bado ipo, inadunda, inafanya vizuri. Bado mtu ukompare na mtu ka TV kake bado kanajikongoja kana miezi miwili. Unawezaje kusema hivyo?
Sasa tukiachana na vurugu zote ambazo zinaendelea mitandaoni huko na kile ambacho alikuwa ameongea Dudu Baya kwamba umuombe msamaha, vitu kama hivyo, ulikuwa umemkosea kwa namna moja ama nyingine, lazima umemsikiliza na umepata nafasi ya kujitafakari. Katika kujitafakari kwako bado hujaona kwamba kuna sehemu labda ulianguka Dudu Baya as a brother ukamwomba samani, hujajitafakari kwa lolote lile?
Mimi kwa kweli nimetafakari, nimechunguza, maana nimeona yeye pia ameongea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini katika kuchunguza kwangu mimi sijaona sehemu ambapo naona kabisa hapa nilimkosea Dudu Baya, my brother. Mimi nilionyesha mapenzi mazito, mapenzi makubwa. Na kati ya watu ambao walionyesha upendo kwa Dudu Baya ni pamoja na Mr. Pimbi. Ogopa watu ambao wakati una matatizo hawako pamoja na wewe. Mimi nimekuwa na Dudu Baya nyakati ambazo mambo yake hayako sawa. Ana kazi, anaumwa. Nikaamua kujitolea kumtafutia kazi. Ubaya wangu uko wapi hapo?
Yaani wewe kumtafutia kazi akalishe nguruwe?
Kwani sio kazi? Kwani wanaolisha nguruwe sio binadamu? Ni wanyama au ni wadudu? Ni kazi ile, na mshahara sio mdogo, mshahara mkubwa. Sasa kuliko akae hapa mjini atotoe macho mjini hapa hali ngumu, kwa nini asiende kwa Mr. Manguruwe, kwenye kijiji cha Mr. Manguruwe, aende akalishe nguruwe, asubiri nguruwe amekojoa, atoe mkojo, wakinya atoe kinyesi. Kuna ubaya gani hapo?
Yanakutoka tu ndugu yangu.
Ah, yananitoka, nazungumza ukweli.
Okay.
Ni kazi. Na katika maisha ukichagua kazi ukadharau kazi, ujue dunia haitakuwa rafiki yako.
Sawa. Kuna mtu anaweza kusema kwamba Pimbi ni mtu ambaye wewe hauna shukrani maybe kwa sababu sanaa imekupa umaarufu, Of course kuna upande wa uigizaji, Mr. Pimbi tunafahamu kile ambacho anafanya, unakinukisha sana huko Huba, au sio? Lakini pia moja ya kitu ambacho kimekupa umaarufu na kukuongezea ni kuhusiana na usemaji, na usemaji hiyo umekuwa ukiwazungumzia wanamuziki. Of course umekuwa ukimzungumzia Harmonize, lakini pia umekuwa ukimzungumzia Rayvanny, au sio? Na Dudu Baya ni miongoni mwa mama legend ambao wameushape huu muziki ambao kwa saizi unakupa faida wewe kwa kuwazungumzia wanamuziki. Kwa nini hauna shukrani kwa legend kama huyu hapa kukuchongea njia ambayo kwa saizi imekuja kukupa mafanikio?
Mimi nina shukrani kubwa sana kwa Dudu Baya. Na ndio maana shukrani yangu naipeleka kwa yeye afanye kazi, kumtafutia kazi, kuliko hawa watu wanamchekea, wanamchekea usoni alafu hawawezi kumsaidia, hawawezi kumpa kazi. Mimi nakuonyesha Dudu Baya amesema mimi na yeye hatujawahi kukutana sehemu. Si ndio amesema Dudu Baya? Mimi na yeye hatujawahi onana.
Akufahamu, anakuonaona tu mitandaoni unawazungumzia zungumzia watu.
Anifahamu Dudu Baya. Sasa nakuonyesha clip ambayo itakuonyesha mimi na Dudu Baya tunafahamiana. Hii hapa.
Hapo mlikuwa wapi hapo?
Wewe angalia tu. Huyo si Pimbi huyo? Huyo hapa. Niko nafanya nini hapo?
Mazoezi.
Niko tizi. Na anayenipigisha tizi utamuona hapo. Nimeminya sauti kwa sababu ya haki ya copyright. Haya, huyo ni Dudu Baya, yuko na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi huyo hapo. Na kula zangu gym hapo. Tuko gym hapo.
Okay.
Takwambia na ilikuwa ni mwaka gani? Huyo hapo Dudu Baya, unaona? Anaongea huyo. Huyo hapo Dudu Baya. Kakaa kwenye kiti, mimi nakula gym.
Sawa, tuendelee. Ilikuwa ni mwaka gani?
Hii ilikuwa 2021, 2022, something like that. Sasa Dudu Baya anasemaje hanijui mimi wakati tumefanya kazi pamoja.
Mlikutana kwenye project hapo.
Tulikutana kwenye project. Mimi hapa nilikuwa napigana na PL Liquid. Kocha wangu alikuwa ni Dudu Baya.
Trainer wako.
Trainer wangu, kocha wangu alikuwa ni Dudu Baya. Kwenye mpambano ambao mimi nilikuwa napigana na PL Liquid, PL akakimbia. Akaogopa ule mziki wa Dudu Baya na mziki wangu. Akaogopa akakimbia pambano PL Liquid.
Kwa hiyo tuseme kwamba design fulani nyinyi mnafahamiana vizuri.
Mimi na Dudu mno.
Okay.
Mno tunafahamiana. Wewe ukipata nafasi kamuulize Dudu, mwambie ulishawahi kuwa kocha wa Pimbi?
Kwa namna moja ama nyingine, ukikutana naye watu wanaamini kwamba ukikutana na Dudu Baya anaweza akakuchezeshea kichapo, akakupa makofi, vitu kama hivyo hapo, atakupitia kama upepo. Inaweza isitokee hiyo mkakutana pale mkahug mkasalimiana as brothers.
Mimi Dudu Baya hawezi kunipiga wala hawezi kupigana na mimi. Na wala mimi siwezi kupigana na Dudu Baya. Ila akihitaji tupigane kwa biashara. Ila mtaani hivi mimi siwezi kupigana na Dudu Baya, my brother. Ila kwenye biashara we can fight.
Okay.
Tafute promoter amweke, amlipe hela, twende tukapigane ngumi ambazo zina faida. Tusipigane ngumi ambazo tukitoka hapo tunaenda kukandwa na wake zetu. Tukapigane ngumi zenye faida. Ili mwanamke wako akiwa na kukanda unatoa $1,000 unamrushia mwanamke wako, unamwambia hiyo hapo ya kunikanda mke wangu.
Sawa. Tunawezekana hapa tukawa tunazungumza masuala ambayo mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba ni negative sana kuhusu Dudu Baya. Labda tuzungumze masuala positive ambayo mpaka saizi Pimbi unakumbuka kuhusu Dudu Baya, mchango wake kwenye mziki, japo inaonekana kama ameretire kwenye mziki, mchango wake kwa namna ambavyo ameifikisha hapa Bongo Flava, unauzungumziaje katika namna ya positive way?
Mmoja ya wasanii ambao kiukweli wamefanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava miaka ya 90 plus mpaka 2000 kidogo kuja na 4 na 3 mpaka na 5 ni Dudu Baya. Kwa hiyo huwezi kuacha kutambua mchango wake kwa kile ambacho amekifanyia Bongo Flava. Mmoja ya wasanii ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na wana heshima kubwa sana ni pamoja na Dudu Baya. Yes, kwa hiyo mimi kiukweli natambua mchango wake na natambua ni moja ya wasanii ambao wameisimamisha Bongo Flava mpaka kufikia hapa ilipofikia. Hapo unazungumzia wakina Juma Nature, wakina Dudu Baya, wakina Professor J, wakina Q Chief, wakina TID, wakina Dully Sykes, na vizazi vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo huwezi kuacha kutambua mchango wake.
Sawa. Ni ngoma gani ambayo katika kuwa yako ile pale tunasema Mr. Pimbi, kipindi ambacho Dudu Baya anafanya vizuri, anatoa hits na tuna enjoy muziki wake, ni ngoma gani ambayo kipindi cha makuzi yako ulikuwa unaikubali sana ngoma ya Dudu Baya?
Ngoma kama tatu tu hivi.
Mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, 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 nidhamu hata kidogo. Lakini kuna ile nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do, tikisa manzi wa kweli. Dudu Baya na mabalaa. Lakini ngoma nyingine naipenda ni ile anaimba demu ana sura mbaya, nakupenda tu vile ulivyo, nakupenda tu, pua kama ngumi, nakupenda tu vile ulivyo, nakupenda tu, ani ani. Na ngoma zingine kama Mashaka, Inuka ya hivi juzi kati alimshirikisha TID Mnyama, ni moja ya nyimbo kali kiukweli na mimi nasikubali. So Dudu Baya ni moja ya wasanii ambao nyimbo zao zitaendelea kuishi maisha marefu sana. Lakini pia nyimbo ya hivi juzi aliyoimba na President Rayvanny Vanny Boy, ni moja ya nyimbo kali sana na watu walizipenda sana. Kwa hiyo konki konki, ile konki ile. Nyimbo kali. Dudu Baya ni moja ya wasanii wakubwa wazuri, lakini siku hizi sijui ni kitu gani kilichomsababisha akae chini, labda ni kwa sababu ya ugonjwa ule ambao alikuwa anaupitia. Lakini ukiona msanii aliimba miaka hiyo akaja baadaye akanyanyuka na wimbo kama Inuka, aliyomshirikisha TID ukafanya vizuri, na baadaye akaja na wimbo ule wa Konki Master alioifanya na Rayvanny, wimbo ukafanya vizuri. So, anajitahidi. Nadhani tu ni hizi changamoto za kuumwa za hapa na pale ndio ambazo zimepelekea Dudu Baya mambo yake ya kimuziki kutokuwa sawa. Na siku hizi naona amechagua kuongea zaidi ya kuimba muziki. Amekuja huku kwetu.
Yeye anasema kwamba ni mwanaharakati msema kweli.
Hizo kauli tu za kujitetea, lakini naye ameshakuwa muongeaji tu.
Na kitu ambacho Dudu Baya ukikaa naye ukipiga naye story hata kuna mahojiano hawapendi sana machawa. Yaani hawapendi sana machawa, yani anakuambia bwana hilo swali usiniulize mimi, kaulize machawa huko. Wewe unajitoa kuna uchawa?
Mimi sio chawa. Ila Dudu yeye ni chawa, Dudu Baya ni chawa, sababu Dudu alishawahi kuwa chawa wa Diamond na WCB nzima. Na kila mtu anafahamu kwamba kuna kipindi Dudu Baya alikuwa chawa wa WCB na Diamond kwa ujumla. Humwambii kitu chochote Dudu Baya kwa Diamond au WCB. Mpaka pale mambo yalivyoenda kombo ndo akaanza kuwakandia WCB.
Okay. Kwa hiyo watu waamini kwamba Pimbi na Dudu Baya wana beef ama hawana beef.
Mimi sina beef na Dudu Baya. He's my brother, I respect him. Haya mambo mengine ni mambo madogo madogo tu ya kawaida ya kupishana ambavyo kama binadamu lazima tupishane. Lakini he's my brother na namrespect sana na mkubali sana. Yes. Na ni role model wangu. Mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Dudu Baya. Hizi fact ninazoongea na vitu kama hivyo, anajitahidi sana kuongea fact Dudu Baya. So ni moja ya watu ambao wameni-inspire sana kwenye mambo ya kuzungumza. I can tell you Dudu Baya ni moja ya watu ambao wanazungumza kwa details information kuliko Mwijaku, kuliko Baba Levo, kuliko Doto Magari. Doto ndo kabisa, Doto ni mropokaji. Lakini Dudu Baya ni moja ya watu ambao wanaongea kwa details na information na facts. Kwa hiyo he's my role model na nampenda sana Dudu Baya. Ajue kwamba nampenda. Haya mambo mengine lazima tukosoane, tuwekane sawa, lakini nampenda.
Shukrani sana kwa time yako.
One love mzee baba.